Juhudi za kuimarisha utoshelevu wa chakula zinaendelea kushika kasi katika mradi wa umwagiliaji maji wa Galana Kulalu, huku mashirika ya kibinafsi na ya umma yakiungana kuleta maelfu ya ekari chini ya uzalishaji. Hatua hiyo ikiwa ni mojawapo ya hatua za serikali kutokomeza uagizaji wa chakula tayari unaonyesha mafanikio na kutengeneza ajira.
Nyumba Foundation, moja kati ya mashirika makuu ambayo yamewekeza katika mradi wa umwagiliaji maji wa Galana Kulalu, kwa sasa lina ekari 200 za vitunguu na takribani ekari 500 hadi 600 za mahindi na mihogo inayolimwa kwa kutumia mifumo 9 ya umwagiliaji wa maji. Mradi huo una mpango wa kupanua ekari 3,000 mapema mwaka ujao na hatimaye lengo la muda mrefu la zaidi ya ekari 30,000 za mimea hiyo.
Maybe in future we might have 4,000 to 5,000 acre under cassava, 10,000 under maize, and maybe 10 to 15,000 under onions. So we should, all government, all Kenyan people should encourage to do business in agriculture.
Wakati huo huo, Selu Africa Limited inaongoza ufanya biashara wa mfumo huo ikiwa na ekari 1500 za mahindi tayari yakiwa yamepandwa na mavuno ya kwanza yakitarajiwa karibuni. Kampuni hiyo inatarajia kupanua uzalishaji wa mahindi hadi kufikia lengo lake kamili la ekari 20,000. Selu Africa ambayo imetengeneza ajira zaidi ya 500 hadi sasa, pia imekuwa ikijihusisha na uzalishaji wa njugu na alizeti. Akizungumzia wasiwasi kuhusu mradi huo kuwa karibu na hifadhi ya taifa ya wanyamapori ya Tsavo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Selu Nicholas Ambaya anasema hatua kama kuwekwa kwa uzio wa umeme zimewekwa ili kuzuia wanyamapori dhidi ya uharibifu wa mimea hiyo.
Under the framework of public-private partnership, Selu has taken on this project to commercialize 20,000 acres of land that is going to be brought under food production. And the food production plan is part of the larger government initiative of making Kenya a food secure nation. Under this program, the government intends to put 1 million plus acres of land under irrigation.
Huku changamoto kama vile kuharibiwa kwa mimea na wanyamapori, gharama za jenereta na miundombinu mibaya zikidumu, juhudi za serikali ikiwemo kutoa maji ya umwagiliaji, kujenga daraja, kuunganisha umeme zimekuwa muhimu mno. Idara ya serikali ya umwagiliaji imethibitisha ahadi hiyo katika mradi huo, ikitoa wito kwa kituo kikuu cha umwagiliaji maji.
As government, the priority has always remained food security, and the State Department for Irrigation has prioritized irrigation development in this country to bridge the food deficit, and we have a clear plan as a government through the National Irrigation Sector Investment Plan on what we need to do in the next 10 years to ensure that there will be zero food import in the country.
Mradi huo umepokelewa vyema na wakazi ambao tayari wanafaidika kwa ajira na pia uzinduzi wa mbinu za kilimo za kisasa kubadili maisha na kudhibiti hali ya maisha wakati wa ukame. Rajab Juma, Runinga ya KU.